Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni kusalimu popote pale ulipo. Habari ya wewe mkubwa kwa mdogo, nafurahi pia kutizamwa na wewe ndugu yangu. Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Tumefika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tunakutana na mwenyekiti wa UVCCM ndani ya chuo hiki kikuu cha Dar es Salaam. Mwenyekiti wa UVCCM UDSM si mwingine, huyu ni Brother Pius Mwandu. Vile vile tunaarifiwa ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UVCCM Kishapu pale mkoani Shinyanga. Yako mengi sana ya kufahamu katika siasa za wanafunzi, lakini pia yako mengi ambayo tunatakiwa tuyachukue kama changamoto kwa ajili ya kuendelea kuwapa vijana wengine elimu na hata taifa, kwa sababu vijana ndio taifa la leo na kesho. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, karibu tuwe sote. Kama anavyoonekana hapa Brother Pius, moja kwa moja nina taarifa kwamba kuna tukio moja walifanya kama wiki moja hivi imepita, na alishiriki katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole, tukamuona pale. Kwa hivyo tunataka tupate ufafanuzi kidogo, ilikuwa ni tukio la aina gani na nini ambacho kilikuwa kimelengwa katika lile tukio. Brother Pius, habari ya leo mkuu wangu, mheshimiwa.
Naam. Sisi kwetu kwenye chama chetu tunaitana ndugu. Kwa maana mimi ni ndugu Pius.
Ndugu. Ninyi mwanzoni, lakini waheshimiwa walikuwepo, mheshimiwa fulani bin fulani.
Ndio kwa sababu kwa sasa chama chetu tunaamini kwamba sisi ni wajamaa. Kwa sababu kama wajamaa tunaamini kwamba jamii yetu sote ni ndugu. Swala la uheshimiwa ni namna tu ya wagawana vyeo ambao walikuwa wanaitana, lakini kiuhalisia chama chetu tunaamini kwamba sisi ni ndugu.
Basi nafurahi. Ndugu Pius, hebu tutaarifu nini ambacho kilifanyika na Polepole akashiriki.
Okay, sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi vyuo vyote mkoa wa Dar es Salaam, mnamo tarehe 11 siku ya Jumamosi tulikuwa na kongamano letu au tulikuwa na mahafali ya vyuo vyote mkoa wa Dar es Salaam, ambao tulikuwa tunajaribu tunawatunuku wanatunukiwa vyeti wale wa vijana waliojitoa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi katika vyuo vyao, na tulifanya pale tunaita JNCC pale tulikuwa na zaidi ya wahitimu zaidi ya 5,000 ambao walihitimu na walizawadiwa vyeti kwa utii wao na ushiriki wao katika kukitea Chama cha Mapinduzi katika maeneo ya vyuo na nje ya vyuo. Ndio nadhani ilikuwa ni hivyo.
Kwa hivyo baada ya kuhitimu inatupa picha gani mbele? Yaani nini kinachoenda kufanyika mbele?
Kwanza unapopata, tunasema chama chochote kinahitaji vijana. Vijana ni tunu, vijana ndo mashine ya chama. Nakumbuka Rais mstaafu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyestaafu Jakaya Kikwete aliwahi kusema chama chochote kinategemea mashine, mashine ya chama chochote ni vijana. Na maana tumepata zaidi ya wanachama vijana 3,000 wa kike na wa kiume ambao sasa baada ya kumaliza masomo yao wataenda kushiriki kukisemea chama na kukitetea katika ngazi mbalimbali. Ukizingatia wale vijana hawakuwa wanatoka, tumefanya kama mkoa wa Dar es Salaam, lakini walikuwa wanatoka katika mikoa mbalimbali. Kwa mfano kuna watu wanatoka mikoa ya Shinyanga, Mwanza, Arusha na kadhalika. Hao ni mabalozi wema ambao wataenda kuyasema mazuri ya Chama cha Mapinduzi, yale ambayo wameyashuhudia na wameyaona. Kwa maana tumepata kizazi kipya ambacho ni cha wanachama ambao tutaenda kuvuna matunda yao kuanzia katika serikali za mitaa na chaguzi zijazo, na tutapata viongozi makini ambao wana elimu, ni wachapakazi na watu ambao ni generation mpya kwa ajili ya mchakato wa taifa letu kuweza kulisongesha mbele.
Vijana hao unaotuambia zaidi ya 5,000 wamehitimu ama wanakwenda kuhitimu. Maana yake ni kwamba wote wanasoma siasa ama ni kutoka kozi tofauti tofauti, lakini wana UVCCM?
Hapana, hawasomi siasa, ni wanafunzi ambao wanatoka katika vyuo mbalimbali, lakini wanasoma taaluma mbalimbali, ambao ni waamini na watu ambao wanaitii itikadi ya Chama cha Mapinduzi ambao ni ujamaa na kujitegemea.
Naam.
Kwa mienendo hiyo wale tunaita ni wanasiasa. Wanasiasa sio kwa kusoma, ni wanasiasa kwa kufuata jamii ya Kitanzania, hasa katika jamii yetu kuamini katika Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama kombozi na chama tawala na chama bora sana barani Afrika na duniani kwa ujumla.
Sawa sawa, ndugu Pius Mwandu, ni kupeleke moja kwa moja kwenye hoja kubwa ambayo pengine imenifanya mimi ni kutafute leo. Ulimsikia katibu wako mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Bashiru Ally akasema kwamba moja kati ya changamoto ambayo ipo sasa hivi ni vijana kutokupikwa vizuri katika siasa za Tanzania. Na ndio maana kumetokea viongozi wachache katika wale wengi pengine ambao wamekuwa na kufanya maamuzi ambayo si sahihi, ama wakati mwingine kuto kuwaheshimu wakubwa na wadogo na nini.
Kwako wewe kama mwenyekiti wa UVCCM, ile kauli unaitafsiri vipi?
Kwanza niseme kwamba ile kauli kama vijana tumeipokea, ni changamoto kwetu na ni funzo kwa vijana wengine ambao wanajiandaa kuwa viongozi wakubwa.
Naam.
Anaposema katibu mkuu wa chama kwamba vijana hawajapikwa, sisi kama vijana tunapaswa kujitathmini na kujiangalia ni wapi tunajikwaa na wapi tunateleza. Hiyo ni kauli ambayo kipekee mimi kama kijana naipokea na vijana wenzangu naomba tuipokee iwe ni fundisho. Vile vile ni kweli sisi kama vijana tumekuwa tukiteleza, ni changamoto yetu, na katibu amesema vijana hatujafundwa au bado hawajatulea kichama kama yeye anavyosema.
Naam.
Yawezekana kabisa katibu mkuu ana dhamira njema na vijana. Ile kauli sisi tunaichukulia kama ni funzo na njia ambayo tunatakiwa kuelekea. Tunamwahidi tu kwamba tutashirikiana naye kwa kadri ya uwezo wetu, na pale ambapo anahitaji, anaona chama kinahitaji vijana wa aina gani, basi viongozi watazalisha, na sisi tupo tayari kuendana na kasi yao na mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi, ambao ni chama ambacho kinaamini katika udugu, ujamaa. Na kipekee kabisa niseme ile kauli ni kauli ambayo ipo na tumeipokea vijana, tutaifanyia kazi wakati chama kinaandaa mazingira bora zaidi ya kuweza kutupika na kuwa viongozi bora. Lakini niseme kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambayo kina vijana makini ambao katibu anaona kwa jicho lake, ambao bila vijana wa Chama cha Mapinduzi ile taifa litalegalega. Kwa mazingira hayo tunaipokea hiyo kauli, tutaifanyia kazi na tunajitathmini kama vijana, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine kwa taifa letu, ambao ni vijana ambao tunatakiwa tuishi itikadi ya Chama cha Mapinduzi na malengo ambayo viongozi wetu wakuu wanaiona na chama kinahitaji kuwa nao. Kwa maana hiyo mimi nasema hiyo kauli kama vijana, na mimi kama mwenyekiti wa UVCCM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vijana wenzangu tumeipokea na tutaifanyia kazi.
Ndugu Pius, nataka utusaidie kwamba mtaifanyia kazi kwa namna gani? Ninyi mko chuoni na pengine wachache wenu mnasoma siasa. Na viko vyuo pia vinavyotoa siasa. Hasa sijajua unapomuunga katibu mkuu mkono Dr. Bashiru Ally, unamuunga kwamba kile mnachokisoma chuoni hakina maana au kuna cha ziada ambacho mtakao mkipate zaidi? Nisaidie hapo.
Sawa sawa. Kwanza kabisa niseme kwamba siasa sio kusoma shuleni. Siasa ni itikadi. Kwa mfano kuna vijana wengi ambao wanasoma siasa, lakini Dr. Bashiru kwa kauli yake ile alikuwa anazungumzia vijana wa Chama cha Mapinduzi na uono wake kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi bado hawajaaksi yale maono ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika kupikwa na kuenenda na Chama cha Mapinduzi. Wale ambao wanasoma siasa, siasa tuiache katika theory na nadharia ambazo wanasoma, lakini tukija kwenye siasa ya Chama cha Mapinduzi, itikadi yake ni ujamaa na kujitegemea. Ile ndo siasa ambayo kijana wa Chama cha Mapinduzi lazima apikwe na aive ili aweze kuenenda na taifa la Tanzania, hasa jamii yetu, kwa sababu kusoma ni jambo moja, lakini sasa kwenda kutekeleza ile itikadi ya Chama cha Mapinduzi katika maono yanayoendana na viongozi wetu waliokiasisi hiki chama ni tuseme ni mchakato mpana ambao unahusisha kujengwa. Kwa mfano sisi kama vijana tumekuwa tukijitahidi kama vyuo mbalimbali na hasa UDSM tumekuwa na makongamano mbalimbali. Kwa mfano tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2019 tuliweza kuwa na kongamano la uzalendo na ujamaa. Ilo kongamano lilikuwa tulimkaribisha waziri mkuu mstaafu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ndugu Mizengo Pinda. Alikuja kwa ajili ya kuja kutupika sisi vijana uzalendo ni nini, kama wao walivyokuwa vijana wakati wanasoma na sasa kama taifa walipitia njia gani. Kwa mazingira yale ni kwamba sisi bado tunaamini kwamba kusoma elimu ya darasani ni jambo moja, lakini kuielewa itikadi ya Chama cha Mapinduzi kama alivyonena katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni jambo jingine ambalo sisi kama vijana, ndio maana nikasema tumepokea ile changamoto na tutaiishi, na wakati wanaandaa mazingira bora ya kuweza kutuandaa, na sisi kama vijana tupo tayari kuendelea kujipambanua, kutafuta maarifa zaidi yanayoendana na Chama cha Mapinduzi, itikadi yake na falsafa zake.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amewaamini vijana akawapa nafasi mbalimbali, ukuu wa kurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hata mawaziri kuna vijana pia. Na nataka utuambie wewe kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa UVCCM, wengi wao pia nikiamini wametokea humu ambako umetokea wewe ama uliko wewe na unakoongoza wewe. Anachokifanya rais kuteua vijana na kuwaamini pengine na wachache wao kumwangusha ni sahihi?
Kwanza kabisa mimi nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Pombe Magufuli kwa imani kwa vijana. Vijana ametuamini sana na vijana wengi sana wameaminiwa. Kwa mazingira hayo sisi kama vijana tunapopewa nafasi kama zile lazima tumtii, Tufanye kazi kwa bidii na kwa uadilifu mkubwa, ili kwamba sasa imani ile kwa vijana wengine iweze kuendelea, kwa sababu chama chetu kina vijana wengi. Wale wachache ambao wanapata nafasi katika wengi wahakikishe basi wanaenda kudeliver kile ambacho rais ameona maono yao kwa vijana, ili sasa vijana wengi waweze kuaminiwa katika nafasi mbalimbali. Na tuseme kwamba vijana wanajitahidi sana kuweza kudeliver kile ambacho Mheshimiwa Rais anawaamini. Kwa mazingira hayo na mtazamo huo, mimi nitaendelea kuamini kwamba Chama cha Mapinduzi ndo tunu la kupika viongozi vijana ambao wataendelea kulitumikia taifa hili katika miongo mingi ijayo. Na kwa utekelezaji wa ilani hii, naamini vijana wanavyosimamia kwa mfano, kwa ukizungumzia elimu ya juu, leo hii rais ameingia madarakani, tulikuwa tunapokea mikopo bilioni 200, lakini leo tunapokea bilioni 500.
Okay.
Ni udhubutu mkubwa ambao ameamini kwamba vijana wa vyuo vikuu wakisoma wataweza kulitumikia taifa lao. Na kwa mazingira yale, mimi nawaomba sana vijana ambao wameaminiwa wanafanya kazi kubwa na kwa uadilifu na wanajituma, waendelee kupiga kazi ili nafasi nyingi ziweze kutoka kwa vijana wengi ambao wanajituma katika taifa letu. Taifa letu ni changa, taifa letu linahitaji sasa ukombozi wa kiuchumi. Tumetoka katika Mwalimu Nyerere alitutoa katika ukombozi wa kisiasa, na sasa tupo katika ukombozi wa kiuchumi. Ukombozi wa kiuchumi ni ukombozi ambao unahitaji nguvu ya ziada, ambao kwa kila kijana tunatakiwa kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake, ikiwemo kwenye chama, viongozi walioko kwenye chama wamuunge mkono, na sisi vijana ambao tuko huku vyuoni tuhakikishe tunamuunga mkono. Vita ya kukomboa taifa kiuchumi ni vita ambayo inahusisha, kuna watu ambao wanachukizwa. Kwa mfano leo hii unaweza kukuta mataifa mbalimbali yanachukia kwa sababu hawapendi miradi mikubwa labda ambayo inatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mazingira hayo rais anaweza akapata pressure kubwa, akapata shinikizo na watu watasema sana. Lakini kama vijana, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi, na tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kumsemea na kumnenea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio jambo la msingi kabisa ambalo ninaomba vijana wenzangu, vijana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine ambao hawana itikadi na wale ambao hawaamini katika siasa. Lengo ni kujenga Tanzania, Tanzania ambayo haimtegemei mtu bali inategemea uchumi wake wenyewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.